Info Channel. Subscribe now.
Ya Gangana Info Channel. Yes, exclusive nyingine hii hapa ya Tron, moja kati ya producer wakali kwa sasa, unaweza ukasema hivyo, na make hits za kutosha kabisa, hususan kwenye ngoma zile za Zuchu. Kuna mkono wake kwa kiasi kikubwa. Leo tutamfahamu kwa undani kidogo, angalau kwa dakika kadhaa. Brother Tron, habari yako?
Ah, fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Watu kabla tujazungumza hizi mambo za hits nini nini, haso zinakuwa ni za muda mrefu sometime. Kuna watu wanafuata hatua hizo, lakini kuna wengine wanabahatika. Wewe kupata hii nafasi ya Pluto Republic ya hapa chini ya S2 Keys ilikuwa rahisi tu ama kulikuwa na mchakato wa kusubiri nenda rudi na kumtafuta nayo ilikuwaje?
Ujue sehemu yote ni mafanikio, sehemu yote ambao unaona watu wanafanya vitu vikubwa, haiwezi kuwa rahisi tu kufika tu kaanza kufanya kazi. Hiyo ni kitu kigumu sana. Mimi mwenyewe pia kati naingia kwa S2Kizzy, kuna vitu ambavyo nilikuwa navifuatilia na kutafuta connection ambayo itaniweka pale katika studio ya S2Kizzy. Kwa hiyo nilihangaika sana kipindi naanza kujifunza mwenyewe, nilikuwa naanza kupiga zangu mabiti, piga sana mabiti na mfuatilia sana S2Kizzy online. So nilikuwa nawaza nafasi nitaipata wapi ya kuonana naye pia nisikilize, nione kwamba na mimi na kitu fulani anaweza kanipa ushauri upi. Lengo tu ni kwamba anipe hata ushauri au nione naye, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anafanya hit nyingi, anani inspire, unajua. Kwa hiyo nilitumia kila connection na kuomba watu wanisaidie kunikutanisha, lakini namshukuru Mac Voice ndio alikuwa msanii pekee ndio aliyenikutanisha na S2Kizzy, kwa sababu yeye alikuwa kwa Chege kipindi hicho na alifanya nyimbo yake na S2Kizzy. Kwa hiyo wakawa marafiki, so mimi ikawa ni rahisi sana kukutana na S2Kizzy. Kwa hiyo mpaka nimekutana na S2Kizzy nilipata ile nafasi nikamsikilizisha package zangu. Akaniambia mdogo wangu una kitu unaweza pambana. Mimi nikaendelea kupiga mabiti yangu namrushia. Basi yeye akaniambia ili kali, njoo switch kile kwa switch kile kipindi. Njoo switch hapa, ukifika hapa switch tujaribu kufanya kitu fulani pamoja. Kwa hiyo nikifika switch pale namkuta kuna master. Kwa hiyo mimi nilikuwa nanifanya kwamba leo nimefika hapa, hii chance siwezi kuiacha. Yuko na master, mimi nipige mabiti, nianze kujisogeza kidogo, niombe wasikie wanipe ushauri. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu alinikubali na akanipa project zake S2Kizzy nizimalizie nyingine kazi kazi, maana kuna kazi nyingi. Ananipa labda jaribu kuongeza vitu fulani tuone itakuwaje. Na mimi nafanya kitu ambacho anakitaka yeye. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, mazoea alianza pale na mpaka akafungua studio yake akaniachia mimi, bana kaa hapa, fanya vitu vyako ambavyo unajua. Piga mabiti, piga mabiti makali nisikilizishe, tutapata msanii mkali tutamsikilizisha. Kwa hiyo ana msaada mkubwa sana kwa maisha yangu.
Sasa wapo maproducer wengine wenye uwezo wa kuimba na hao hao waimbaji baadaye wakageuka kuwa maproducer, lakini tunaona maproducer wanaacha producer wanaenda kwa waimbaji.
Yeah.
Wewe upo pande zote hizo mbili na ulishaanza labda mitikasi ya kuimba ama unayo unategemea kuimba?
Mimi kuimba sijafikiria, lakini na idea ya kuimba ninayo, na nikikaa mwenyewe naona kabisa mbona na kitu. Lakini kwa sasa hivi mimi kitu ambacho nilikiwaza na toka udogoni kilichokuwa kwenye akili yangu ni kuproduce, nimtengenezee msanii hit kali, hit ni watu wasikie sound yangu, Tron kafanya kitu gani, ndio kitu ambacho nakiwaza mpaka kesho. Na pia mimi na endelea kufikiria kufanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu nina safari ndefu sana. Pia natamani hata kufanya sound na kina Wizkid, kina Burna Boy, kina nani, watu tofauti tofauti. Kwa hiyo muda ukifika, basi kama Mwenyezi Mungu atabariki, tutaachia nyimbo zetu ma producer. Lakini pia shout kwa Moko. Moko nimeona ameacha kazi yake kali sana ya ni mimi nimependa sana, amekuja na kitu fulani cha tofauti sana. Yeye mwenyewe ameona kabisa mimi naweza nikafanya kitu. Pia Moko ananiomba hata beat pia. Anambia Troni, mtafutie beat fulani ambayo tutaua. Anambia poa bro, mimi nakupa beat. Lakini anafaa vizuri, mimi namkubali sana bro. Yeah.
Troni alikuwa wapi mwanzo kabla kuja kwa S2 Keys? Ilikuwa kihome home ama kulikuwa na studio ndogo ya mtu mwingine fulani?
Hiyo ilikuwa ni studio ya mtu, ilikuwa wapi huko Gongo la Mboto, no Banana. Yeah. Ndio studio ambayo nilipewa. The first time napewa studio nakabidhiwa. Ndio ile studio nilipewa bana. Mimi nilifika pale na vibiti biti vyangu kipindi najifunza. Nikaenda kuomba kazi pale, wakaniambia fresh tu basi wewe zuga zuga tu hapa. Nikaona nafasi nimekipata uje nijizugie. Kwa hiyo nikaa pale, lakini nilikuwa sina connection na watu kwa sababu sijui na watu, afu nilikuwa nakaa mbali. Kipindi hicho nakaa pale na nafanya studio kazi pale Banana, mimi nakaa Kitunda kule. Kwa hiyo inanipa sasa kazi sana kufika, kwa sababu studio kwa mpya. Wasanii waje wapajue, wasanii wakuzoee.
Ilikuwa ni kazi sana. Kwa hiyo mimi nikachukua wanangu tu wawili watatu mapenda muziki ndio hao hao. Nikiwapiga mabiti waenda kusikisha watu, watu wanakuja. Kwa hiyo ikawa kakijiji kidogo. Kwa hiyo nikajitahidi hivyo hivyo. Siku inazidi kwenda ndio nikaanza kujua mimi na kitu. Mtu ananiinspire ni Stukizi kwenye game. Kwa hiyo mimi kipindi natoka pale ndio nikaanza kumtafuta Stukizi. Kwa hiyo Stukizi ndo kanitoa ile studio kaniweka kwake pale. Yeah.
Sawa sawa. Ile intro ya Ayo Tron ilianzia hapa, kwamba mwanzo haukuwa na intro nyingine yoyote, labda imekuja ikabadilishwa kwa sauti ile ile, ama ni mpya kabisa mwanzo haukuwa nayo?
Okay, ile intro ujue nimepata story nyingi sana. Kila mtu anasema lake. Mwingine anasema hii mbona kama ya Vanessa. Hii mwingine anasema kama ya Nandy, huyu kama ya, yani kila mtu ana maneno yake. Lakini ile tag aliyopiga sio Zuchu. Lakini kweli, lakini baadhi ya wasanii wengi walifanya kunipigia tag lakini sikupata nzuri ambayo naitaka mimi.
Maana ni nani?
Lakini idea nilipata, yule alipiga ni mtoto.
Okay.
Ana miaka 12. Ni mtoto fulani tu ambaye mimi sikuwaza hata kama atakufanya kitu kama hiki. Lakini idea yangu ilikuwa ni kwamba nimtafutie mtu kama Zuchu anipigie. Kweli nilikuwa na idea hiyo, anipigie tag ikae. Au nimtafute Vanessa anipigie, kwa sababu najua Vanessa anaweza kaifanya kwa ujuzi wake ikawa kali zaidi. Ndio lengo nilikuwa nalo. Lakini kuna mtu akaniambia bana, hao wote unaweza usipate kali. Yule mtoto unamuona pale anaweza kupigia tag ikawa kali. Kweli nikadharau. Lakini siku inazidi kwenda nikaona ngoja nijaribu. Nikamchukua yule mtoto. Kwanza nilienda kuomba kwa sababu anasoma afu kwao mambo ya muziki na lazima uende kaongee nao kwanza wazazi alafu tufanye naye. Nikaongea wakaniambia basi sawa nyie fanyeni tu. Nikamchukua, nikamwambia mimi naomba unipigie tagi ambao jina langu itakuwa ni Tron. Kwa wewe fanya unachoweza imradi iwe nzuri. Sasa alikuwa anaogopa ogopa, mimi nikamwambia nimrekodie, nikae nje afanye mwenyewe akiwa huru. Alipiga zile tagi kama 50 60. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuchagua. Kwa alipiga freestyle tu, si Tron, si nini na nini na nini. Kwa hiyo navuja kuchagua sikuzipata nzuri sana. Nikaanza kuchagua, nikaona hii sio kuchagua peke yangu, bwana nichague ngoja Stukizi bro akija ajabu kusikia. Kweli nilikuwa na Stukizi nimekaa, kanisaidia kuchagua, kaona hizi sio kali. Sasa ya mwisho sasa ile ndio ilikuwa kama kapiga hey, yo Tron, kuiona ile yo Tron mimi nikaa kama basi sijaipenda. Siku akasema hebu irudie tena. Hey, yo Tron irudie tena. Kukaa kusikiza hii inaweza katagi hii kali. Basi alivyoipitisha yeye, Rayvanny wakaja wakaisikia hii kali sana, kila mtu akija hii kali. Nikaona jamani watu wamebless, mimi nifanyaje? Nikaamua kuipitisha, watu wakaipenda. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu, na nilikuwa nimeplan nitafute yule dogo nimpe hata kitu kikubwa sana. Yes, yeah. Ndio idea nilikuwa nayo.
Sawa sana, bila shaka atatafutwa. Sawa sawa. Ngoma gani ambayo baada ya kuifanya Stukizi akakupa mikoba, akakuamini ile 100%?
Nyimbo yangu ya kwanza kufanya ilikuwa ni Vanessa Moyo. Ile nyimbo ni tuliandika, alikuwa anaiandika Jinako, lakini Jinako akasema mpiga Vanessa nataka nyimbo inaitwa Moyo, design fulani, nyimbo fulani, tempo hizi hapa, hebu piga. Kwa ile nyimbo nilianza mimi nikaipiga, lakini ilivyopigwa mimi nikaona kuna vitu ambavyo bado naona haviko sawa. Nikiongea na bro anza kamalizia. Kwa hiyo Zombie alikuja akai prune akaiweka sawa, akaongezea vitu vingine. Kwa hiyo nilishirikiana naye katika ile project. Kwa hiyo ni project yangu ya kwanza ambayo Zombie alijua kwamba huyu anaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki. Na mpaka ile nyimbo imetoka ilikuwa kubwa zaidi. So nikaona isiwe tabu, ngoja niendelee kumwaminisha bro, kwa sababu ninavyoendelea kumwaminisha atakuwa ananipa hata project kubwa nyingine. Kwa hiyo nikaja nikafanya nyimbo yangu ya pili ilinisaidia, nikafanya nyimbo za kina Moni Central Zone, taratibu hivyo hivyo zinaenda, nakubali, ongeza juhudi, nifanye hivi. Nikaja nikafanya nyimbo kidogo ambayo nikaona nayo ni kubwa sana, imenisaidia, watu wakaja kunipa pongezi kubwa. Ilikuwa ni ya Zuchu na Joeboy. Ile ndio nyimbo nadhani kila mtu alifurahia sana, alipenda sound. Na pia hata Zuchu kipindi namsikilizisha ile beat, yeye mwenyewe pale, yeye mwenyewe alisema bana, hii beat mimi naweza nikafanya kitu kikubwa. Na pia sikutegemea kama nitapata collab kubwa kama ile. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na pia ngoma ilikuwa kubwa, Diamond aliipenda sana. Kila mtu nilimsikilizisha ile beat kapenda sana. Kwa hiyo ni nyimbo yangu ya kwanza iliyonitambulisha na watu kunifahamu. Ile ndio nyimbo ambayo ni tofauti na nyimbo nyingine ambazo kinafanya. Kwa watu waliniaminia pale kwamba huyu anaweza.
Baadaye ukaja mkwaju mmoja hivyo Taifa, Sukari.
Sasa nilipokaa hapo nikaona ngoja nijitulize nione nafanya kitu gani kikubwa, kwa sababu watu wanasema nyinyi mna chemistry.
Kwa nini kukutana na Zuchu mna chemistry? Nikaona basi ngoja niongeze chemistry yangu hiyo kubwa. Nikafikiria kitu gani nikapata kikubwa zaidi ya kile. Ujue ilivyo mtu utafanya kitu kikubwa alafu unafikiria nitafanya kitu gani zaidi ya kile watu wapende. Kwa hiyo nikakaa chini nikafikiria, nikaona hii sound hii inamhamisha huku, sound hii ataua. Na kweli Mwenyezi Mungu mkubwa, tukafanya kitu kikubwa sana. Yaani nyimbo inatoka tu, simu zangu zilikuwa nyingi sana, followers wengi sana. Yani ile nyimbo imeifanya yani nitafutwa watu wasanii ujue nchi tofauti tofauti. Sio kina Spice Diana kina nani. Watu bana nataka sound kama ile kila mtu. Kwa hiyo nikaa kama inatokea kwamba mimi nafikiria na msanii huyu akikutana na hii beat ataua. Huyu akikutana na hii ataua. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu ilikuwa ni nyimbo kubwa mpaka sasa hivi inaendelea kufanya vizuri.
Bado ngoma nyingi za Zuchu ambazo zinatoka sasa hivi zinatokea kwako ambazo ni hits. Chemistry yenu imekuwa nzuri sana. Zuchu, huwa mnapiga story gani wakati kufikiria kwenda kufanya kazi pengine?
Okay, Zuchu kwanza kabla ya kurekodi waga na tabia kunipigia simu kwanza. Ananiambia bana na nyimbo moja kali. Naambia mtumie mtu na nyimbo nakaa nayo, nitumie producer, nitakutumia ila atumi. Anapenda tukiwa wote pale tukianza ku create kitu wote. So ningependa kusema kwamba mimi nimemzoea kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo anafanyaga studio, anakuaga sana chap sana kwenye kuandika. Anakuaga pia anafikiria neno moja kwa muda mrefu, anahakikisha ili neno nikilimba watu watalipenda. Ndio ninachompendea hapo. Kwa hiyo ana akili ya kutengeneza hit sana. Yaani anajua kabisa mimi humu naweza nikatoa hit, humu nitatoa nyimbo fulani ambayo itakuwa ni nzuri watu wataipenda. Kwa hiyo hata beat ya Fire, umeona kama hii Fire ambayo nimefanya naye juzi, ile nyimbo mimi nilianza kodi. Akili yangu ilikuwa nawaza humu, nilimwaza Zuchu kwamba Zuchu ataua. Ngoja nimpe kodi nione itakuwaje. So nikaifanya ile nyimbo nikamrushia, akasema humu natengeneza hit. Na mimi sikuamini kweli. Akanipigia simu kwa kesho yake, bana nakuja hapo studio. Alikuja hapa Pluto. Akafanya verse moja ile nyimbo. Tuliofanya verse moja akaposti kile kipande. Yaani aliona mimi nachelewa hii nyimbo nikae ngoja ni post kitiza hiki watu waone nimefanya kitu gani studio. Kwa alivyopost kile kipande, yani comment zilikuwa nyingi sana. Acheni dude, acheni, acheni, acheni.
Ni kile kipindi ambacho alikuwa na show Zanzibar nini pia aliachia kipande.
Alikuwa na show Zanzibar. Kwa hiyo Diamond alienda kumshikisha Diamond, akaambia nimefanya hii nyimbo, akasema hii nyimbo ni kali sana. Alinipigia simu Diamond pia, naomba nitumie hiyo beat. Nataka nifanye verse ya pili. Akasema Mungu wangu, verse ya pili tena Simba. Yaani kwangu ilikuwa yani sijua, nikashangaa sana. Nikaa sana naomba Mwenyezi Mungu, jamani Diamond na kweli. So nikaa nenda kule ofisini tukafanya verse ya Diamond kabisa. Na lakini Zuchu kuna vitu kanarekebisha katika verse yake. So Diamond tumefanya naye verse ya pili na ikawa natarajia sasa kutoka, lakini kuna vitu ambavyo vina tofauti kidogo kwa sababu Simba alikuwa anataka kuachia EP yake. Kwa hiyo ikabidi wasanii kidogo wengine wasubirie. So unajua pale wanaenda kwa ratiba kwamba Diamond kaachia, basi kuna muda ikifika Mbosso ataachia, Zuchu ataachia. Kwa hiyo mpaka Simba amekuja limbo tumemaliza. Simba kaja kaachia nyimbo yake pia, aliwish kuwashirikisha wasanii wake. Ukiangalia kama hii Mtasubiri na Mbosso pia kama yuko ndani yake. Kwa hiyo walikuwa tayari washatoa collab. Kwa hiyo huku Zuchu hakutakiwa tena kumweka Diamond kwa sababu itaka tupate kitu kingine tena.
Kwa mkafuta.
Simba kaona tushafanya tena hii hapa. Kwa hiyo sasa tukiwa ni mute kwanza, mimi maliza nyimbo yako, mtoe nyimbo yenu.
Kwenye Fire kulikuwa na verse ya Mondi.
Nyimbo verse ya Diamond ilikuwepo na aliandika verse ya pili na ukiangalia hata vipande vya verse ya pili ya Zuchu ni vya Diamond.
Na Mondi mwenyewe aliruhusu ifute.
Yeye alisema hii tuifute kwanza, lakini alikuwa na mpango wa kufanya remix kwa sababu pia ile nyimbo anaipenda sana.
Au ndo ile kuogopa kuongeza zile watu kuzungumza sana zile. Maana hapo ndo mambo yalikuwa yamepamba moto.
Hamna. Mimi ninachojua ni kwamba nadhani tu kwamba mimi nilimuuliza Zuchu kikweli. Nikamwambia kwa nini tunamtoa Simba? Mimi iliniuma. Ile project nilitamani sana Simba kwa verse ya pili, unamjua kabisa mnyama akishikia verse ya pili ni worldwide. Sasa mimi nilichokifanya nikamwambia, akaniambia hii haitowezekana kwa sababu tumeachia project yetu ile, lakini kuna album najua tutafanya vitu vikubwa zaidi, kuna collab nyingi. Basi alinipa moyo hivyo, nikaona basi sio mbaya, sisi najua nyimbo zinakuja sababu ana mpango kwa kuachia pia albamu yake anaiandaa. Kwa hiyo naamini watakuwa mastaa wengi, collab zitakuwa nyingi katika album na naamini zitafanya vizuri kwa sababu namuamini sana katika utengenezaji wake wa nyimbo.
Zuchu Na kwenye albamu pia utakuwa umehusika sana.
Kiukweli siwezi kukosa kwa sababu mimi naweza kusema mimi ndo producer ambaye na Fanya project nyingi sana za Zuchu. Yaani hata kama ikiwa ametoka basi safarini, labda ametoka South kaingia saa 6 usiku, lazima nipigie simu. Matroni, kuna vipande inabidi vimalizie, nivitume kwa Chris Beats au nifanye nini, inabidi uwepo hapa. Basi nishafika pale. Kwa hiyo mimi anafanya na producer wengine, lakini ananikubali sana na mimi niko on time naye sana. Yeah.
Mempa bless, mkono wako umekuwa mzuri sana kwake kumpiga teke zaidi kwenda mbele. Hongera sana, ngoma ni kali, kitaa zinachafua sana. Yes, kasema bana Tron yuko nyuma ya pazia na pengine watu pengine hawafahamu sana. Huyu ndo mwamba ambaye ana make hits za Zuchu. Hem, tuambie uandishi wa Zuchu. Story behind, pengine kuna msaidizi wa uandishi wake, lakini wewe umezungumza pale anahakikisha neno baada ya nyingine, na maana nyimbo nyingi anaandika akiwa studio. Na yeye moja kwa moja anahusika kwenye uandishi wake ama kuna msaada pengine watu pengine pembeni?
Mimi kiukweli tangu nianze kufanya kazi na Zuchu, sijawahi sikia Zuchu amekuja na mwandishi eti mwandishi anamwandikia nyimbo. Sijawahi. Ila ana tabia kuniambia bana, hebu nyimbo tunaianza hapa hapa tuimalize. Anaanza kuandika mwenyewe na anapenda kuandika sana simu. Akishika tu simu yake unaweza kumuona kama yuko Instagram ni kumbe anafikiria kitu. Yaani yule verse yake unaweza kukuta kipande kidogo hata wiki nzima. Akaja akakirudia tena. Na kuja hicho kipande kijakaa vizuri. Tunabadilisha neno hili. Kwa hiyo kwenye uandishi namwaminia sana kwa 100%. Yaani mimi mwenyewe pia nakujuaga na maneno fulani ambayo yanamkosha mtu, anaona kabisa bana. Unajua mimi nafanya kazi na wasanii wengi hata underground upcoming. Ndio maana kuna muda nikifanya kazi na upcoming nawaambiaga bana, hiki huu mstari wa kawaida. Unaweza kupata mstari mkali zaidi kwa sababu sasa hivi ile muziki umekuwa sasa hivi watu wanataka sound kali, watu wanataka maneno fulani konki. Sasa mtu sasa hivi hata naimba nakupenda, vitu vya zamani sana. Kwa hiyo mimi kwa huwaga napendaga sana kwa naandika kwa sababu najuaga huyu hawezi kuniangusha.
Pluto Republic, S2Kizzy tunaona kwamba Mbefele kusafiri, kazi zingine zinaendelea pasipokuwa na shida hiyo, eh?
Ya, naendelea kufanya kazi hapa.
Kuna matatizo yote.
Hakuna matatizo.
Sawa sawa.
Kama hivi unavyoona hapa sessions zinaendelea na pia mwenyewe anakuwa na sessions zake, so like family, tupo kama family, kila mtu anakuwa na ratiba yake. So tunafanya kazi kiamani fresh.
Oh, ni wapi hapa? Ama ni hapa hapa Dar es Salaam?
Ano, mimi ni mtu wa Sumbawanga lakini nimekulia Mbeya nikaja Dar. So mimi nimeishi Sumbawanga nikaishi pia na Mbeya. Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Wadau wa mziki wamekuwa na maneno hivi karibuni, maneno mengi sana, hususan faida za wasanii na pengine na maproducer nini. Utaratibu uliopo sasa hivi unaridhishwa nao wewe? Kwa mfano, nawe una umiliki mkubwa kwa baadhi kwenye ngoma ya msanii, kwa sababu wewe pia umehusika kwenye production, kwa sababu nasema inaambiwa kwamba maproducer nao ni wamiliki wa ngoma husika. Ule mgawanyo wa asilimia kwa sasa hivi, hususan ukiangalia ngoma imehit sana, pengine labda anafaidika msanii sana kuliko wewe, unaridhishwa na kimya kimya mmeshabadilisha hiyo, ama ndio hivyo ilivyo kwamba maproducer wanufaiki na vyovyote vile na ngoma ikishatoka imetoka, bali mshalipana mara ya kwanza production, basi nitolee?
Mimi naweza nikasema kwamba hiyo ni system ambayo tumejiwekea sisi wa Tanzania, na hiyo system ilitakiwa kuna mabraza zetu ma legend ndio ilitakiwa ibadilishe, kwa sababu ukiangalia kama sisi ndo tumeanza muziki juzi, kwa sababu kuna ma legend wakina Majani wamefanya sana vitu vingi, so sisi tumekuta hiyo system ipo tayari. Lakini mimi kama mimi na wish sana, natamani hii system ibadilike, kwa sababu ukiangalia sisi tunatumia akili nyingi sana ma producer. Mpaka umeona nyimbo imeisha pale imekamilika, watu hawajui vitu gani vilikuwa vinafanyika studio kule, producer akafanya kitu gani mpaka nyimbo imetoka. So mimi nadhani tuna kikao cha maproducer tulikuwa nacho kikao, tuna magrupu yapo ya, kuna wasemaji, wana nini, watu wanaweka mambo sawa. Kwa hiyo mpaka BASATA watu wanajisajili sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini ni system ambayo inatakiwa iweke sawa. Kiukweli sio sawa, inatakiwa sisi pia kuna asilimia zetu ziwepo, kwa sababu tunafanya vitu vikubwa sana. Lakini haiwezi kuwa hivyo kwa sababu sisi system yetu tulivyoiweka. Tukiweka mipangilio yetu kwamba sasa hivi ni 1 2 3 inatakiwa iwe hivi, watu wote tufate, basi mimi najua hamna kitakachoharibika. Kwa sababu ukiangalia wenzetu nchi nyingine ndio wanafanya hivyo. Yeah.
Ulitaja Mac Voice hapa kama mdau ambaye amekusogeza kwa S2Kizzy, lakini katika maongezi ukamtaja na Rayvanny, ina maana hii ni family. Rayvanny sasa hivi yuko kivyake, ametoka WCB, ana lebo yake, lakini vivyo ana studio yake pale. Hakuna Shida kuendelea kufanya naye kazi kwa sababu tunajua wasanii wengi ambao wanatoka kwenye label zile farmers ambazo zimekuwa family na studio fulani, wakiondoka hawafanyi tena kazi kwenye studio hizo. Hakuna shida Rayvanny akija hapa kupiga kazi?
Hata ukiangalia hapa juzi nyimbo yao imetoka ile Pilipili Washa Stukizi kafanya. Mimi ninachowapendea wasanii ambao mnafanya nao kazi ni wenyewe wanapenda kusema kwamba wewe fanya na kila mtu, kama una kitu fanya naye, lakini mimi sijawekewa limit kwamba mtu kama amezingua sifanye naye. Mimi nafanya biashara. So hata akija msanii mkubwa sikatokea wapi sijui nani, sipo kwenye upande mimi wa vita sijui nini, hapana. Mimi nafanya biashara, naangalia bana, basi sawa nataka tufanye kiasi changu ni hiki nitakifanya, au kuna unatakiwa ufuate ratiba na vitu vingine tumalize hii kazi. Kwa hiyo mimi nafanya biashara, so sipo katika huku na huku. Ukiangalia hata juzi nakuwa sana Mac Voice pia anaandaa album yake pia. Yeah, Rayvanny pia ananiitaga, tunaenda kule next level, tuna session tunazifanya. Kwa hiyo mimi kiukweli sijui chochote kinachoendelea kuhusiana na yeye na uongozi WCB. Ila mimi napenda tu nifanye kazi. Yaani mimi maisha yangu napenda sana bana, kitu changu nimsikilizishe mtu akipenda tufanye. So hivyo vitu vingine siwezi kuviongelea na sijui yani.
Neno gani la shukrani ama la faida zaidi ulilisikia kutoka kwa Zuchu kama matokeo ya kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya?
Nakumbuka mara mwisho katika ile Sukari aliposti afa kaandika, ile ndio neno ambalo mimi nilijifanya likanipa faraja na watu kunijua zaidi. Aliposti afa kanitag akaandika thank you Tron. Ile iliniletea heshima sana kwa sababu mpaka msanii anakushukuru kwamba yeye mwenyewe alikaa kaona kwamba kanipa kitu kikubwa. Kwa hiyo aliamua kunipa credit zangu na pia yani kuna vitu yani mimi kuna milango imefunguka. Yani nilikuwa sitafuti, nilikuwa sifanyi kazi na watu wakubwa, lakini mimi naweza nikaja nikajitambulisha bana, mimi ndio nafanya Sukari. Mtu ufaa Sukari ndugu yangu. Ya kweli mimi ndio hivyo. Hata kuwaingia wasanii wengine watu wakawa wanijui kiukweli. Kuna mastaa wengine mimi kwa Stefano nao wanijui. Lakini nikitambulisha bana, huyu dogo kafanya Sukari, huyu kafanya kitu fulani. Kwa hiyo mtu ananichukua kiukubwa, maana ananipa heshima yangu. Bana, ndugu yangu tufanye kitu. Kwa hiyo imenifungulia sana na namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kufanya vitu vikubwa. Kuna project kubwa zinakuja, so watu wakae mkao wa kula. Mimi naamini vitu vikubwa vinakuja mimi.
Tron, tumalize. Tron ni nini maana yake hiyo? Kumaanisha nini?
Okay, Tron the first time ujue kwanza mimi nilikuwa naitwa, mimi kwa si Tron kuna jina nilikuwa naitwa lakini siwezi kulitaja, watanisamehe. Kuna jina ambalo nilikuwa naitwa hizo hilo okay, lakini hilo jina sikulizika nalo.
AKA.
Lakini kweli mimi nilizika nalo kwa sababu mimi nilikuwa naanza game. Lakini kufika kwa Stukiza alikataa. Akasema jina lako baya sana. Mimi singependa hilo jina utaanza kwa sababu hata kipindi nafanya ile Vanessa nilitaka niweke lile jina. Wakasema jina gani hilo? Bora usiweke. Kwa sababu ungeweka ndio mpaka leo ningekuwa nalitumia. Lakini akaniambia kaa chini tu za akili, tafuta jina ambalo unaweza kaa kibiashara. Nikafikiria sana, nimehangaika kupata jina langu ile Tron, nimehangaika sana. Lakini kuna dogo mmoja aliniambia, bro, mimi kuna mashine yangu pale kuna vinanda vinaitwa Mellotron. Ile Mellotron unaweza ukajiita, na hisi limekaa kama yani liko lina kitu. Nikamwambia haiwezi kuwa kali, Mellotron ndio lina mambo mengi. Lakini kuambia watu wakasema bana, lakini kweli jaribu. Nikaa najiita Mellotron. So kujiita Mellotron nikamwita ule mtoto sasa aje anipigie tag ya Mellotron, ndio ilianza pale. Ila yeye hakupiga Mellotron, yeye alipiga Eyotron. Hiyo ndio ilikuwa tag yangu. Kwa hiyo tukaiua ile Mellotron kwa sababu maana yake ilikuwa ni sound ambazo zipo katika program fulani ya inaitwa Logic ya vina vinanda vingi. Kwa hiyo yeye alichukua yeye. Kwa hiyo Tron nikaona anyway sio mbaya. Tron hata kama ni mashine, electronic machine sawa. Tofauti. Nijaribu kusearch Google nijitafute kijina changu lakini imenijia vitu vingi sana kwa mimi sijui.
Sawa sawa bro, tunashukuru sana. Pengine umeshaongea na Zuchu hata kutoka Ufaransa, zawadi nini.
Zawadi zipo nyingi sana. Jana amenipigia simu lakini aliniambia kwamba leo inabidi tuue acoustic ya fire. Kwa tupo bado. Kuna vitu vikubwa vinakuja, yani watu wakae mkao wa kula new sound.
Moja bro, shukrani kwa time yako.
Shukrani sana.